Nataka kuhimiza watu wetu hapa, vijana especially maGen Zs, na sisi kama settlers wa hapa, ya kwamba kama mtu sio wa culture yetu, kama sio mtu wa Mluhya, mwaka huu ambao tunatayarisha 2024 August up to December, tafadhali tuwaheshimu, tuwaheshimu kabisa, kwa sababu hiyo nayo tumesikia ya kwamba people wakati wa circumcision ikifika, watu wanaanza watu ambao sio Waluhya wanahama.
Kwa majina ni William Ambasi Chetekei, niko kwa boma langu ambapo siku ya leo tuko na sherehe ya tohara ya watoto. Kufika wakati huu watoto wanatembea katika maboma. Kwa familia moja tumeungana na imefika saa ya kulala. Sasa hao watoto wanataka kuenda kwa nyumba ya mjomba, wakitoka hapo wakuje kwa nyumba ya Vakoki. Hapo ndio watamalizia na watoto wanaenda kulala, wakiamka kesho asubuhi wanaenda mtoni. Wakitoka mtoni ndio sasa wakuje watahirishwe. Hapa kwangu nitasimamisha watoto wawili, alafu sehemu ile ingine pia iko watoto wawili. Watakawanyika wakati wanatoka mtoni, au waende kwao na hao wanasimama hapa kwangu. Hii sherehe yetu tulichinja ng'ombe mbili, na sababu yenye ilifanya sherehe ilianzia huko juu, huko ndio walichinja ng'ombe ya kuvalisha hao watoto. Alafu tena kimila yote ya Mtachoni ilifanyika huko. Wasee wamekaa huko wenye kimila na wenye watasimamisha hao watoto wako huko juu, lakini hapa ni general, watu wote wanaweza ungana na sisi tukule pamoja, lakini ile mtungi ni wasee peke yao ndio wanakunywa hiyo pombe. Hii nyama yenye wanapewa ni nyama ya mguu wa mbele, na hii vakoki hii nyama lazima ifungwe juu, na hao watu lazima wakuwe na jamani wao ambaye ana control nyumba, na hiyo nyama wanaweza choma na wafika mahali wakawane, iko mifupa tatu. Iko yenye mtu mwenye anaenda na nyama moja lazima aende avuke mtoni, hawezi kuwa mtu wa karibu, lazima atoke mbali, tena lazima avuke mtoni. Alafu hii ingine ni umri yenye au mtu mwenye anatahirisha mtoto anafuatia, huyu anakula mfupa ingine. Alafu hii ingine ya mwisho wanaweza pea mtu yoyote wa kiwango ingine mwenye sio hiyo umri, Ndiye anaenda na hiyo nyama na anakuwa mkubwa kwa hao kidogo. Ni nyama tatu ndio wanakawana, lakini ingine wanachoma tu wakikula mpaka ipunguke. Wakati hao watu wamemaliza hivyo, nyama yenye inabaki hiyo ya mifupa wanahakikisha hiyo nyama wamekawana kabla watoto hawajaamka waende mtoni. Mimi kwa majina ni William Ambasi Chetekei. Mtoto wangu tangu jana amecheza na leo ndio asubuhi na mapema tumewapasha tohari, na nimefurahi kwa sababu watoto wamesimama vizuri bila kutingisika. Niko na furaha kubwa.
Napenda kushukuru na kusema ya kwamba niko hapa kwa boma la baba yangu, ndugu ya baba yangu marehemu Mzee Chikati, kuadhimisha hii sherehe ya utamaduni wetu ambao unafanyika baada ya miaka 2. Na jambo la kwanza kabisa ni kushukuru ya kwamba inatuunganisha pamoja. Sisi kama Waluhya, Wabukusu, Watachoni, Wasabaot na watu wengine, inatuleta pamoja ili tuweze kukumbuka utamaduni wetu. Mimi kama mbunge wa County Assembly ya Bungoma representing Ndalu Tabani Ward, na I'm preparing a motion ambayo nakuja kuleta katika County Assembly yetu ya Bungoma to preserve the hizi inaitwa penye watoto wanaenda kule chandoni kule, Mulubukusu khulanga khuli vita vicha, because we know that most of them have been degraded, hata zingine haziko. Watu wamekuja wameinvade, wamechukua mashamba pale, wamenunua. Kule kwangu Ndalu Tabani Ward hatuna vita vicha. So tuko tunaleta, niko naleta motion ya katika bunge letu la County Assembly of Bungoma ya kuhakikisha ya kwamba all the stabichas are going to be preserved, not even to be preserved, but also to be bought by the county government of Bungoma ili zikuwe preserved. Ndio hasa watoto wakitoka hapa hawezi kwenda mwendo mrefu, kwa sababu kule kwetu wamenunua zimeisha. Nataka kuhimiza watu wetu hapa, vijana especially maGen Zs, na sisi kama settlers wa hapa, ya kwamba kama mtu sio wa culture yetu, kama sio mtu wa Mluhya, mwaka huu ambao tunatayarisha 2024 August up to December, tafadhali tuwaheshimu, tuwaheshimu kabisa, kwa sababu hiyo nayo tumesikia ya kwamba people wakati wa circumcision ikifika, watu wanaanza kuha, watu ambao sio Waluhya wanahama. Hatutaki kitu kama hiyo tukuje sisi tunaheshimu kabisa, kwa sababu efwengana khwikhalana na khuloma khuri khuri khuri. Kuna Waluhya Wabukusu wako huko Ujaluoni, wako Kisumu wanafanya kazi huko. Na wakati wa kung'oa meno ikifika Kisumu, tunataka Wabukusu wetu watoroshe wakuja warudi huko. Wajaluo wakae na culture yao kung'oa meno. Sisi tukae na culture yetu ya kutairishana. Na kama Mjaluo amenunua shamba hapa na vijana hapa ati wanaenda kulazimisha ati Mjaluo atairiwe, hakika mbele ya Mwenyezi Mungu hautaona mbingu. Hautaona mbingu. Sasa tuheshimiane, tuheshimu culture wa Kisii, tuheshimu culture wa Jaluo, tuheshimu culture zingine, wafanye maneno yao, sisi tufanye maneno yetu. But I want to embrace this culture because this culture inatufunza maneno mingi sana sisi kama Waluhya. Today watoto wetu hawa, there is something they are learning mahali ambapo sisi tulitoka kama Waluhya, the larger Luhya community, mahali ambapo tumetoka, including the Sabaotis, mahali ambapo tumetoka. Lakini as Luhyas, let us respect other communities, respect culture yao. Unaona, respect culture yao, alafu tufanye namna gani?
Tusonge mbele na sherehe zetu mpaka Disemba. Kwetu ni Ndalu, lakini mimi hapa ni nyumbani. Mimi nimekuja nyumbani, mimi nitakaa hapa na nyinyi. Vijana wangu mkunywe tu posa mpaka asubuhi, posa ikiisha niambie tuongezee mambo ya posa, alafu tuone vile tunafanya namna gani. Hata chang'aa kama.